Ndiyo, ni siri, maana zingekuwa ni wazi basi kila mtu angekuwa anafahamu, lakini kwa kuwa ni siri, ndiyo maana nipo hapa kukujuza. Kama hukuweza kusikia makala au nakala ambayo nimeandaa sehemu ya kwanza, jitahidi sana uisikilize ili uweze kuelewa, maana huu ni mwendelezo wa kile ambacho tulikianza. Basi karibu. Mawazo yako ni mapana, na mawazo yako yakienda kwa kina yatakufungua uweze kufikia kule ambako unahitaji. Majibu yako ya kile unachokiwaza unayo wewe mwenyewe, ndiyo unayo wewe mwenyewe. Ukitulia ukatafakuri utayapata. Basi nikuelekeze namna ya kuweza kufungua ufunguo ambao unaweza kufikia majibu ya siri zako katika mawazo yako. Majibu yako yapo katika kitu kimoja tu, tunasema meditation. Ndiyo, meditation. Namna unavyoona watu wanavyokaa hapo kwenye skrini yako ya simu ya kishikwambi ama skrini yako ya kompyuta, ni ndiyo wana meditate. Hiyo ndiyo meditation. Unakaa namna hiyo na wewe taratibu unafika katika ufunguo wa majibu yako wewe mwenyewe. Meditation. Meditation ni sehemu ya kukupatia wewe majawabu pasipo kuyasumbua au kuilazimisha akili. Ni kuruhusu ubongo wako ufikie katika majibu yako, ndiyo, pasipo kulazimisha. Wenyewe unaweza ukatafuta majibu yako ya maswali pasipo kusumbua. Ndiyo, ukikaa namna hiyo unavyoona huyu alivyokaa hapo na ukafumba macho, si lazima ukae hivyo, lakini cha msingi ni kufumba macho ili usiweze kupata usumbufu wa macho kupepesa pepesa. Huyu alivyokaa na kushikilia kidole chake cha kati kwa kutumia kidole gumba na kufunga miguu hivyo, hiyo inaitwa ni yoga. Lakini yoga na meditation ni vitu ambavyo vinawasiliana kwa karibu, lakini mimi nitajikita sana sana katika mada moja tu ya meditation. Kwa hiyo ufunguo wa siri yako ya mawazo na kuweza kufahamu namna ya kuweza kufungua majawabu ya kile ambacho natafuta kipo katika meditation. Meditation. Utaniuliza meditation ni kitu gani? Meditation ni ile hali ya kutafuta utulivu ili uweze kupata utulivu pia wa nafsi na utulivu wa akili. Kwa lugha nyingine, ili uweze kufanya meditation nzuri, lazima utafute sehemu ambayo haina kelele, sehemu ambayo haina mwanga mkali, sehemu ambayo haina vurugu zozote, uweze kukaa. Huenda itakuwa ni chumbani, huenda itakuwa ni sebuleni, popote ambapo hapana makelele makelele. Alafu uweze kukaa na wewe pia usiweke makelele. Ndiyo, kuna wengine wanafanya meditation wakiwa wamefungulia hala fulani ya mziki. Ndiyo, ni sawa, lakini mimi sitakushauri sana kwa sababu akili itaenda kwenye kuflow kupitia hiyo sauti. Lakini mimi nitakwambia ukae sehemu ambapo hapana kelele kabisa. Ukae sehemu ambapo hapana kelele, pana utulivu. Funga macho yako. Si lazima ukae hivi alivyokaa huyo, unaweza ukakaa kwenye kiti, lakini tu cha msingi tunasema mgongo wako uwe wima, your spinal cord iwe wima, kwa sababu kuna mawasiliano makubwa kati ya mgongo wako na ubongo, spinal cords and your brain, kuna connection hipo. Ukikaa mkao huo, basi utapata majawabu. Usiache kufuatilia sehemu ya tatu tuweze kufungua zaidi. Asante.